Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo popote mlipo. Happy New Week. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Makachero ama ukipenda majasusi kutoka kwa kitengo cha DCI wameweza kufika nyumbani kwake Bishop wa kanisa la Priesthood Fellowship Church ambaye aliweza kumwalika Rigathi Gachagua kanisani siku ya Jumapili tarehe 10 mwaka 2024 Novemba, wakitaka kujua ni sababu gani ambayo iliweza kumfanya Pastor JJ ama ukipenda Bishop JJ Gitahi kumruhusu Rigathi Gachagua kuingia kanisani mwake, licha kwamba siku ya Jumapili serikali iliweza kumkataza Bishop JJ Gitahi wasimruhusu na kumpea jukwaa Rigathi Gachagua. Hey, hey. Mahala ambapo tunaelekea ni pabaya. Ikifika mahala ambapo serikali inaanza kukataza makanisa kwamba wasimkubali kiongozi fulani aingie ndani ya kanisa, tunaelekea pabaya. Naona tukirudi mwaka 2007, na ninaomba kwamba tusielekee pale, kwa sababu ladies and gentlemen, tunaambiwa hivi: siku ya Jumapili makachero wa DCI walifika nyumbani pake Pastor Bishop wa kanisa la Priesthood Fellowship Church JJ Gitahi, wakimuonya kwamba asiruhusu Rigathi Gachagua aingie kanisani mwake. But all of a sudden JJ Gitahi hakuweza kukubali ombi la serikali, akamwacha Gachagua akaingia kama Mkenya yeyote, akaenda akahubiri, yaani akahubiriwa, akashiriki kanisa kama Mkenya yeyote. Siku moja baada ya Rigathi Gachagua kuingia kanisani la Priesthood Fellowship Church upande wa Nairobi, yule pastor ameweza kuandamwa ama yule bishop ameweza kuandamwa na makachero wa DCI wakitaka kujua sasa mbona waliweza kukataa ombi la serikali na kuamua kumkubalia Gachagua aingie kanisani. Jamani, tunaelekea pabaya, mahala ambapo serikali inataka kutumia mamlaka yake vibaya, because tunaambiwa na huyu kwamba is Gachagua a national security threat? Anauliza hivi, kwani Gachagua ni tisho kwa taifa la Kenya? DCI officers raid home of Pastor Bishop JJ Gitahi just a day after he hosted the impeached deputy president chuma ya zamani Rigathi Gachagua. While at Gitahi's church, Gachagua hit out at Ruto the betrayal. Letu jicho. Sio hiyo peke yake, taarifa ndizo hizo kwamba tena serikali imeweza kurudi nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi kutaka kujua kiini haswa cha Bishop Gitahi kumruhusu Rigathi Gachagua kuingia kanisani. Wacha niweze kukuuliza hivi, kwani Gachagua ameweza kugeuka kukua tisho? Serikali imeacha majambazi wakiingia nchini Kenya. Maafisa wa polisi wanatumwa haraka sana kumzuia Gachagua asiende kanisani, wanatumwa haraka sana kuweza kumuuliza maswali Bishop JJ Gitahi, mbona wanamruhusu Rigathi Gachagua? Lakini ikifika kipindi ambapo majambazi wameshambulia katika taifa letu la Kenya, inachukua siku mbili tatu ili serikali iweze kureact, iweze kuchukua hatua. But ladies and gentlemen, why do you think Why do you think for the second time the government of Ruto decided to raid the home of Bishop JJ Gitahi, the owner of Priesthood Fellowship Church? Because ladies and gentlemen, hizi ni nyayo zake Rais Ruto. Kitendo kama hichi hakiwezi kikatendeka bila ya Rais Ruto kuweza kushirikishwa. Yes. Hichi ni kitu ambacho waliweza kuketi chini wakakubaliana na wakaamua kwamba sasa tunaenda nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi. Kabla tujaweza kuangalia sababu ambazo zimeweza kufanya William Ruto sasa kutuma makachero wa DCI kuelekea nyumbani kwake Bishop JJ Gitahi, wacha tu niweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription wapenzi watazamaji, like video, bonyeza kengele ili tuzidi kusonga mbele, kwa sababu bila ya support yako wapenzi watazamaji hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Vile vile niruhusu nimshukuru Martin Macharia kwa data ambazo aliweza kutunulia. Mwenyezi Mungu akubariki. For me, hizi ndizo sababu nne ambazo zimeweza kufanya serikali baada ya siku ya Jumapili kumzuia Rigathi Gachagua asiende kanisani na zile mbio zao hazikuweza kufua dafu, wameweza kuamua sasa kumwendea Bishop JJ Gitahi. Sababu ya kwanza ninaona ni kwamba hii ni mbinu ya serikali, inataka kutumia hii mbinu kuzuia makanisa yote nchini yasije yakamfungulia Rigathi Gachagua mlango akaingia ndani. In short, this is a government strategy to block and lock Rigathi Gachagua, to block the judges from hosting Rigathi Gachagua. Mimi naona hii ni strategy ya serikali kutaka kumzuia Rigathi Gachagua ama kuzuia makanisa yasije yakamfungulia Gachagua mlango. Because hebu niambie, kama pastor ama Bishop JJ Gitahi aliweza kumruhusu Rigathi Gachagua akaingia kanisani mwake, sasa hivi ameweza kuandamwa. Pastors wengine ambao maybe kutoka upande wa Mlima Kenya makote nchini ambao wataenda kumruhusu Rigathi Gachagua aweze kuingia ndani aabudu, na wao wataenda kuandamwa. Kwa hivyo wataogopa. Hii ni mbinu ambayo serikali inajaribu sana kujaribu kutishia makanisa yasije akamruhusu Rigathi Gachagua kushiriki pale. Kwa sababu gani serikali inataka kufanya hivyo? Serikali, Moso William Ruto anaelewa mamlaka ambayo makanisa yako nayo. Kanisa iko na mamlaka mengi sana ya kuweza kucommunicate, kuzungumza na Wakenya wengi sana. Ukiweza kuangalia between 2018 up to 2022, William Ruto aliweza kutumia makanisa kuweza kumpiga vita Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga kipindi ambapo walikuwa wameshikana. So William Ruto anaelewa nguvu kanisa iko nayo, na kwa hivyo basi hataweza kutumia ama hataweza kuruhusu ile mbinu ambayo aliweza kutumia Gachagua aweze kuitumia sasa hivi. So kitu ni kutishia makanisa yasije akamfungulia Rigathi Gachagua malango aweze kuabudu pale. Because as we speak, let the truth be said, makanisa yako na umati mkubwa sana wa kuweza kuzungumza na wananchi. Endapo kanisa moja litaanza kusema kwamba serikali ni mbaya, trust me, makanisa mengine yakiendelea kusema kwamba serikali ni mbaya, hiyo serikali itachukiwa na wananchi kabisa. Nanielewa? So William Ruto anatafuta mbinu kuweza kumzuia Rigathi Gachagua asiingie kanisani, na anajaribu kuzuia makanisa yasije akamruhusu Rigathi Gachagua kushiriki kwenye kanisa lolote. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa hivi nimeanza kuamini kwamba kile kipindi ambacho Rigathi Gachagua alikuwa anapaswa kwenda Inooro TV, serikali ndio iliweza kumzuia. Kama sasa hivi wameweza kumwandama Pastor JJ Gitahi. Reason number 2 ama kitu nambari 2 ambacho kimeweza kufanya serikali kumwandama Pastor JJ ama ujumbe ambao Pastor JJ ama ujumbe ambao serikali inataka kutuma kwa kuweza kutembea nyumbani kwake JJ Gitahi ambaye aliweza kumruhusu Rigathi Gachagua kushiriki katika kanisa lake siku ya Jumapili tarehe 10. Serikali inaogopa Rigathi Gachagua. Serikali inaogopa ujumbe wa Rigathi Gachagua ambao anaweza akautoa kuelekea kwa wananchi. Remember, as we speak sasa hivi Rigathi Gachagua akizungumza huwa anasikilizwa na wananchi wengi wanachukulia Rigathi Gachagua serious, more than serious than what they take serious from William Ruto. Tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, akijaribu kuzungumza hivi na Mlima Kenya, Mlima Kenya huwa inamsikiliza. Whether anawachochea ama hawachochei, Mlima Kenya inamsikiliza. Na ni heri ukweli usemwe kwamba Mlima Kenya sasa hivi imeweza kumkataa William Ruto, na William Ruto hataweza kuruhusu makanisa kuendelea kumpea jukwaa Rigathi Gachagua aendelee kuharibu maneno zaidi. So serikali inaogopa Rigathi Gachagua, kwa hivyo hawataweza kuruhusu makanisa yaweze kumpea nafasi. Sababu namba 3 ambayo imeweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kumwendea pasta ambaye aliweza kumwalika Rigathi Gachagua kanisani, I think serikali inataka kuweza kumkasirisha Rigathi Gachagua waweze kuona jinsi ambavyo anazungumza. Ruto and his government, I think they want to provoke Rigathi Gachagua and they see his reactions. Wanataka kumchokoza kabisa Rigathi Gachagua waweze kuona jinsi ambavyo anazungumza. Hata wewe mpenzi mtazamaji, jaribu kumkosea rafiki yako, hapo ndipo utajua tabia yake halisi. Hapo ndipo utajua maneno ambayo anazungumza. Jaribu kumkosea adui yako, ndiposa uweze kujua maneno yake ambayo anatoa kwa kinywa. So William Ruto anataka kuweza kumchokonoa kidogo Rigathi Gachagua aweze kuona jinsi ambavyo Gachagua ana react. Kumbuka kwamba kipindi cha serikali ya Jubilee, Uhuru Kenyatta alikuwa anamchokoza kidogo William Ruto, na William Ruto anapiga kelele wiki mzima. Hapo ndipo Uhuru Kenyatta aliweza kumsoma William Ruto mahala ambapo ameweza kufika. So William Ruto anataka kuweza kumchokonoa Gachagua ndiposa aweze kuona Gachagua anaweza kareact kivipi. Tukimfungia hapa, Gachagua anaweza akajibu kivipi? Anielewa? And number 4, I think sababu ya serikali kuweza kumwandama Pastor Bishop JJ Gitahi, serikali imeweza kuogopa kwamba umaarufu wa Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya unazidi kupanuka kila kukicha. Endapo makanisa yataendelea kumpea Rigathi Gachagua nafasi aendelee kuzungumza kila Jumapili, umaarufu wake utazidi kupanuka. Kumbuka kwamba tangia Rigathi Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani hivi, the Mount Kenya has rallied behind Rigathi Gachagua because number one, wanahisi kwamba waliweza kusalitiwa. Just imagine Wana Mlima Kenya sasa hivi wameweza kuunite nyuma ya Rigathi Gachagua because Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani. On top of that, Mlima Kenya wameweza kukuja nyuma ya Gachagua na wameweza kumchukia William Ruto kwa sababu William Ruto aliweza kuwapea ahadi nyingi ambazo hajaweza kutimiza. William Ruto ameweza kuwasaliti. William Ruto aliweza ameweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali mwenye kipindi cha kampeni aliweza kuambia kwamba Uhuru Kenyatta alikosea kwa kuweza kumleta Raila Odinga ndani ya serikali ya Jubilee. So ukiongeza hizo hasira zote, serikali ya Bwana Ruto sasa hivi Mlima Kenya imeweza kuchukiwa. So William Ruto anahisi kwamba mkiendelea ama makanisa yakiendelea kumpea jukwaa Rigathi Gachagua aweza kuzungumza na wao, umaarufu wake unazidi kupanuka, unazidi kuimarika. And that is the secret William Ruto aliweza kutumia mpaka akashinda makanisa, umaarufu ukaimarika. So William Ruto anahisi kwamba ingekuwa ni vizuri mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua adidimie kabisa kutoka kwa ulingo wa siasa. Unanielewa? Yaani ni furaha ya William Ruto kuweza kuona kwamba Gachagua ameweza kudidimia kabisa kutoka kwa ulingo wa siasa. Kipindi ambapo Gachagua atadidimia kutoka kwa ulingo wa siasa ili wale wandani wake William Ruto kutoka upande wa Mlima Kenya hata angalau waweze kurudi kwa ground waeneze agenda za serikali ya Bwana Ruto. As we speak, the Mount Kenya right now is hostile to those MPs who impeached Rigathi Gachagua because tuko na mbunge ama women rep wa Murang'a mwenye anaitwa Betty Maina. Betty Maina siku ya Jumatatu aliweza kukuja hivi tarehe 11 na akapost hivi: "I hear people say Mount Kenya MPs who voted yes during the impeachment are not doing well on the ground. Betty is not doing well. My question is, is this the year of our election and have we declared interest on what we want? The answer is no. All these leaders are the custodians of CDF. You may be rich and fighting us on social media, but you now give us space to serve the people and especially the vulnerable at the grassroots. All the other regions have moved on. We are behaving as if we have elections next month. Your noise is decisive to the people. You are losing in this whole cycle. The people meant to be served. 2027 Kenyans will have a great opportunity to elect the leaders of choice. But for now, leaders must be given space to work. In fact, from next week, I must go back to Mount Kenya programs, word by word, to take checks and other programs. If you have some complaints, find me on the grounds. Too much threats is unnecessary. Kindly." So huyo ni Betty Maina, women rep wa Murang'a, akisema kwamba the ground is too hostile. So William Ruto alikuwa anataka kwamba Gachagua atulie kabisa, aishe, umaarufu wake uishe, ili wale ambao wanamuunga kutoka upande wa Mlima Kenya moso wabunge warudi kwa ground waanza kufanya kazi, because sasa hivi hawawezi wakaenda, wataweza wakafukuzwa kabisa. But ladies and gentlemen, do you think is a wise decision for President Ruto to go after those churches and pastors who are planning to host Rigathi Gachagua in their churches? Is it a crime for Rigathi Gachagua to go to church? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God grant you more life. Asanteni sana.